Mpaka kwa 16. Mwalimu usome pale 19, 19 ya Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 14 mwisho 16
Kitabu cha pili cha Wafalme 19:14
na mpaka 16 pale.
na mpaka 16. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma.
Ndiyo, akausoma.
Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
Ndiyo, kakunjua ule waraka mbele za Bwana.
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe na wewe peke yako
Ndiyo. E Bwana. Ni wewe peke yako tu.
ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Ndiyo. Kabisa.
Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Ndiyo.
16. Tega sikio lako, Ee Bwana, usikie.
Utege sikio lako. E Bwana. Usikie maraba, ufungule macho.
Fumbua macho yako, Ee Bwana, uone, uyasikie maneno
Uone Senakeribu.
ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Neno la Mungu.
Amen. Tuseme amen. Amen. Niko na maneno mafupi na nataka tuyaongee, na alafu naamini kwamba itakuwa baraka kwetu.
Mm.
Somo langu la leo linasema kwamba maombi ni njia mojawapo katika njia kubwa ambazo Mungu anasikiaga tunapomtafuta. Au yasikia.
Amen.
Maombi ni njia kubwa katika njia ambazo Mungu anakuyaga haraka tunapomtafuta.
Amina.
Maombi, hakuna kitu kitamu dunia mzima sawa maombi.
Mm.
Maombi ni kitu kitamu sana. Na lakini Mungu ni mtamu sawa sawa na jinsi alivyokutanana na mtu, au sawa sawa na jinsi Mungu alijifunua kwa mtu.
Mm.
Wakati mwingine anaweza jifunua kwako kwa kidogo, kamuelewa kwa udogo, na atakuwa mtamu kwa udogo kwako.
Ndiyo.
Lakini pia kuna watu wengine anajifunua kwao kwa upana, na wanampenda wale watu Mungu kwa upana, na wanasikia mtamu iko ya kabambi kuliko namna alivyokutanana kwako.
Mm.
Tuseme amen. Na hapa tuko tofauti, siwi kwenye ulikutananaka na Mungu. Na kuko watu wenyewe wanapenda Mungu kidogo, na kuko wengine wanampenda Mungu kwa akili zao na kwa roho zao na kwa mili yao. Na wengine wanaweza penda Mungu juu rafiki yake alimpenda, nasema na mimi ndakuwa naenda. Lakini basi tunaelewa vile. Sasa hapa kwenye tulisoma ni habari za mfalme Hezekia. Hezekia ni mfalme wa Yerusalemu. Kadiri tunavyoongea president wa nchi, naye alikuwa ni mfalme wa mwanchi Yerusalemu. Sasa huyu Hezekia alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anapenda Mungu sana, na alipotawala, mbele atawale, mbele afanye, sijui mnasemaje, aprete serment, atawazwe. Kiswahili kizuri kile. Mbele atawazwe, ilibidi aende kwanza aombe Mungu.
Ambie Mungu, najua wafalme ba mingi walipita mbele yangu, lakini unisaidie mwa hii ufalme nyenda tawala, hebu Mungu unishiriki.
Amina.
Tuseme amen. Unisaidie nisitawale bila wewe. Nikitawala bila wewe ufalme yangu haitakuwa na utamu. Lakini Mungu nisaidie tutawale pamoja na wewe.
Amina.
Tuseme amen.
Amina.
Watu wa moya walijengaka kilalo, wakasema kama hii kilalo tunajenga, tunapashwa twende mpori tutafute nyama ya kabambi yenye itakuya pita kwa hii kilalo, tuone kama kina kazi. Sasa walipoenda porini wakasema nyama gani ya kabambi? Wakasema tutafute tembo. Katafuta tembo, wakamleta. Wakasema sasa kesho njoo ile tembo itapita kukilalo tuone kama kina kazi. Imbu nayo kasema tembo apate sifa ye peke hata na mimi napaswa jitayarisha kesho ndaenda kumgongo ya tembo. Suseme amen.
Amina.
Hezekia naye anasema nikitawala mie peke, hii ufalme haitakuwa na utamu. Lakini Mungu ukitawala pamoja na mimi ndapata sifa pamoja na wewe.
Amina.
Imbu naye kasema tembo hawezi pita yeye peke. Naye akaruka imbu. Unaona kimo ya imbu? Uone kimo ya imbu. Eske imbu naweza tingiza kilalo?
Mm.
Mimi naikala kumgongo ya tembo. Tembo anatembea kwa ile kilalo, kilalo hakitingiziki, kiko sawa. Watu wakasema, wow, tulijenga kilalo ya mzuri. Tembo ubarikiwe sana na Mungu juu haukutingiza kilalo. Na tangu leo tutakuhifadhi, hautaenda tena upori. Imbu naye sasa alifika nchi kavu akasema kaniye peke tuko naye.
Mm. Mm.
Tuseme amen. Na mimi niko kumgongo yake.
Amina. Kweli.
Angeanguka si wote tungeanguka.
Mm.
Angekufa si wote tungekufa. Sasa Hezekia akawa kama imbu kumgongo ya tembo. Akaambia Mungu, nikitawala mie peke, Mungu havina utamu. Benye balitawala mbele yangu balitawala mubaya kwa sababu haukukua katika utawala yao. Sasa Mungu nisaidie uende na mie mwa utawala. Mungu akamwambia, kwa sababu ulinitanguliza ndaenda pamoja na wewe.
Amina.
Tuseme amen.
Amina.
Sasa Hezekia akaanza kutawala. Atawala mzuri. Ukisoma nyaraka zake au ukisoma haya maandiko mpaka huku chini, iko ndefu sana. Utakutana kama Hezekia alipoanza kutawala, akaangalia ni kitu gani kenye kinatesa population, kitu gani kenye kinatesa raia. Akakutana kama Yerusalemu hamuna mai, watu wakishota mai wanagonjwa matumbo, wanaharisha, watu mingi wanakufa. Ni sawa sawa na hizi mai zetu za Lubumbashi hizi za bipo mpaka mabiso mpaka mabishimbo. Kama bishimbo. Ngapi hindu la bishimbo. Tuseme amen. Mai ya mbaya. Lakini ukisoma Biblia, Hezekia cha kwanza kenye alifanyaga, akaenda mbali sawa ku 2500 km, akaleta mai. Akayatoa ku 2500 km, akayaleta muvile ya Yerusalemu. Batu walipotumia yale mai, bakasikia ni mai ya mzuri, iko na kuya mzuri, bakasema mfalme uishi.
Amina.
Useme amen. Ya kwanza. Ya pili, ile nyoka ya shaba yenye Musa aliinua katika jangwa, watu walikuwa wanaenda wanaiabudu. Sasa mfalme aliona akasema, hatupeshi kuabudu nyoka. Mwenyewe tunapaswa kuabudu ni Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi, akavunja ile nyoka. Mungu akasema, hivi unaletea watu mai kutoka mbali. Mungu hakuna venye apendake. Mai nayo Mungu anaipenda. Kama Mungu yuko anaikunywa iko. Ndio watu yake wanakunywa naye anakunywa. Tuseme amen. Mungu anasema ya pili, hivi ulivunja hii nyoka ya shaba, sitakuacha. Hezekia anasema kani ile tu tupatane. Tuseme amen. Tupatane. Nataka fanya kingine kitu kimoja. Mungu akasema tupinge.
Hezekia akamwambia nataka kukujengea hekalu. Mungu akamwambia ukinijengea hekalu hakuna mwenye atakupigaka maisha yako yote. Hezekia akajenga hekalu akaeneza vitu vitatu. Sasa cha ajabu, mubutawala ya Hezekia kunaonekana mwingine mfalme ambaye anaitwa Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Na huyu mfalme alikuwa na nguvu ya kupiga pei zingine, make hakuna yenyewe anaweza fuluguta.
Ndashongwa mno.
Tashonga mno baba. Tuseme amen. Huyu mfalme wa Ashuru akasikia wivu. Mungu anaenda pamoja na Hezekia. Mungu anampenda sana. Trua iko na maendeleo mpei yake. Akasema da kenye kiko mumubebeye nyaraka. Akaandika barua akazipatia watu wawili. Akamwambia mwende kwa Hezekia, mumwambie kama akuye tuongee, ashuke mbele yangu makusudi kwamba nitawale, bila vile ndampinga na watu yake yote. Bale watu wakakuya mpaka kwa Hezekia, wakamwambia baba, sie ni waamiri jeshi, tunatoka kwa Senakeribu mfalme wa Ashuru. Anatuambia kwamba wende muongee, ushuke mbele yake, bila vile atakupiga, atapiga weye na population yako yote, na ya mwisho ataponda Mungu wako. Kwa watu ni wakosa adabu
Sana.
Tuseme amen. Amen. Wakosa adabu. Mzee, Biblia inaongea mfalme akaita ikulu yake, akaita ba ministre, akaita ba general, akaita ba generale, akabambia tunapata magumu, shida hii inatuingilia. Mfalme wa Ashuru Senakeribu, barua njoo hii, anasema kwamba twende tumsushudie, tushuke mbele yake. Kama iko vile atanipiga mie na mweye mukuwemo na population ataipiga, na mwisho ataponda Mungu. Bale baikulu yote ba ministre banani bakasema, yo mfalme we utusaidie baba, twende mbele yake. Sababu gani? Alishapiga sawa pei saba. Pei ya kwanza alishapiga Gozani, pei ya pili alishapiga kama Hena, alishapiga pei saba. Haiko sio ndio tutamshinda. Kumbe baba utusaidie, tudelege watu waende naye, waje uishi upige magoti, mwambie akusamehe, na utafute na envelope ya mzuri yenye utabeba akusamehe. Mfalme njoo gisi mnaona batu yote ndio njoo gisi tunaona. Na ule mfalme wa Ashuru alikuwa na nguvu, alikuwa anatisha sana. Tuombe Mungu. Tuseme amen.
Amen.
Tuombe Mungu. Usiache kuomba. Hata unaingia mu majaribu ya omba. Hata uko nalia omba. Hata uko msiba omba. Mungu anasikiaka maombi. Tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Mzee, Biblia inaongea hivi. Mfalme alisikia vile, akasema kwe maministri wote, ikulu yote ya mfalme inaitika twende pigia mtu magoti, orokusie Bayahudi haiwezekani. Sasa akakamata ile barua, ile nyaraka, akaenda nayo mpaka mnyumba ya Mungu, mpaka kumazabahu, akaita wazee, akamwambia mzunguruke she na mimi napanda kumazabahu. Iko na maana yake, sitaki kuongea kule. Akakamata ile barua, akakamata ile lettre, akaanza kuionyesha Mungu. Tuseme amen. Amen. Mungu utege sikio. Juu inawezekana wewe mtu akikuita unakawia. Maraba leo utege sikio. Ya pili, kama uonaki, fungua macho yako uone. Barua njoo hii. Usome kama uisoma, soma leo. Tuseme amen. Soma, fungula macho yako.
Hezekia, Mungu ambariki. Tuseme amen. Mzee, ukienda na watu ya kiroho utakuwa wa kiroho. Tuseme amen.
Amina.
Mungu aniweke karibu ya huyu Bwana.
Mimi napenda nikale karibu yako.
Hetate Mungu Yesu Kristo. Soma maraba kama uliwahi kusoma, fungula macho usome.
Ujionee.
Senakeribu anaandika hivi: siye atatupiga na siye kupigwa Mungu ni kawaida tunapigwa, lakini pia atapiga na guvernema yangu yote. Mungu ya mwisho njoo hapa, atakuponda. Tuseme amen. E Mungu, bakakushulika, bakakutimbe Mungu, bakakutumula, bakakuyasa.
Kukutikura.
Shuka, shuka Mungu tusaidie. Tuseme amen. Wakati mwingine tunavunjikaka moyo kwa sababu Mungu alikawia kutenda. Hezekia anamwambia Mungu, wewe ushuke mara leo ushuke. Saa anasikia Mungu ananyamaza, akaanza mtapo. Mungu wa makerubi, Mungu wa maserafi, uliyeziumba mbingu na nchi, hakuna aliye kama na wewe.
Na nchi.
Saa Mungu anasikia ile. Ukisoma Biblia, Mungu akakuya akamwambia Hezekia, nyamaza. Ukisoma Biblia ya Kifulero utaishiwa. Aseme Mungu akaguna, akavibre. Hezekia naye unaguna bakakutimba. Tuseme amen. Saa Hezekia anasikia Mungu anasema hapana, mimi sipigwaki. Hezekia akapata nguvu. Akasema upigwaki, sawa, kesho ni turu yako.
Batakuweka.
Tuseme amina. Kesho. Wanasema upigwaki, barua njoo hii.
Kesho.
Ujichunge kesho na senke. Batakutumula. Batakupiga. Mungu anamwambia Hezekia, baba tulia. Sipigwaki. Hezekia wapi? Tunaiwako na kuyaka defendre nyuma tulishaishi. Maraba ushuke mapema. Na mimi nakutangazia Mungu ashuke mjosia yako.
Amen.
Maombi ni kitu kizuri. Mwimbaji mwana imba seme, mumaombi, mumaombi, tutaomba, tutaomba mpaka mbingu ziseme. Banaimba mkanisa, banaimba mkwaya, mumaombi.
Mumaombi.
Tuseme amen. Watu wenyewe walishakomana kiroho, fasi yote wanaitaka wanaombaka.
Amen.
Anaweza kuwa iko mjia, iko mpisi, batu biko fuyo, yeye iko naomba. Iko maombi. Mbona wewe useme kimya, iko maombi. Sitaambia mtu, niko maombi. Hezekia naye Biblia inasema kwamba Senakeribu akapanga vita kwenda kuatake Yerusalemu. Kumbe Mungu alishatuma malaika. Malaika anafika mpaka kwa Hezekia. Hezekia anamwambia, wapi wewe malaika, rudia. Uambie Mungu akuye yeye peke. Unaweza shindwa mpaka tena kwenye utarudilia uende batume delegation. Tutakuwa tulishaisha. Lakini Mungu yeye peke akikuwa hapa atashuka na ufalme wake wote.
Amen.
Tuseme amen. Ufalme wake wote utakuwa hapa. Lakini wewe malaika zanga pete rudia. Napenda Mungu.
Amen.
Hezekia anaanza chongea Senakeribu. Anaambia Mungu, lakini hata njoo madharau. Kumbuka nililetaka mai kuyatoa mbali nikayaingiza mvile ya Yerusalemu. De, nilivunjaka nyoka ya shaba yenye watu walikuwaka banaabudu. Trua, Mungu nilikujengeaka hekalu yenye watu walikuwa wanakuabudu wewe. Mungu sutukumbuke. Mungu akamwambia nyamaza, nilishasikia. Hezekia hakunyamaza. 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 Hivi wewe ukiomba unajiliwa kahitaji, unaenda lote mahera yako. Unawaza mahitaji naisha? Haiyaisha. Tuseme amen. Haiyaisha. Hezekia naomba. Hezekia naomba. Hezekia naomba. Sana naomba. Mungu anashuka mkambi ya maadui.
Mungu anaanza kuminya mmoja mmoja, konzi anakufa, konzi anakufa, konzi anakufa, konzi anakufa. Generali alitaka panga konzi anakufa, majomba kila mtu konzi, watu wote wakaishi. Mfalme naye iko Mungu, wewe kesho watakuminya, kesho Mungu watakuminya.
Akuponda.
Kumbe Mungu alishamaliza vita yote.
Basoda.
Tuseme amen. Tusiache kuomba. Mumaombi ndio mko nguvu yote. Tuseme amen.
Amen.
Kuna vitu wanaweza kukupangia na ukiomba vinapanguka. Mimi nakwambia kweli, ukiomba tu hata ni wa uvivu, usidanganyike kama kuna kuaga maombi ya uvivu. Haikuwaki. Maombi ushaona yalala ya maombi haikuwaki. Unaweza omba leo ile maombi haikufanya kitu, kesho saa italipuka. Watu wanasema aliombeaka wapi? Na usikuwa naomba juu watu wakuone. Biblia inasema ukitaka omba, ingia hata kwenye chumba chako cha ndani na mule sirini Bwana atakujazia mle mle. Napenda maombi sababu gani? Tunapoyaomba tunafichama, lakini yanaporipuka watu yote wanaona.
Amen.
Ndio maana huyu mwimbaji anaimba hata mtoto mdogo mwenye
Kuomba Mungu hana la kuongo, kuomba kwa faa sana.
ana tuseme amen.
Amen.
Omba tena. Namaliza. Inawezekana umelegea. Inawezekana ulirudia nyuma katika maombi, lakini uombe tena. Usiache kuomba. Hata kutanana na vita, omba tu. Mwenyewe anasikia maombi ni Mungu, haiko mtu. Na saa mtu anakuvunja moyo, unaomba mingi. Manake pale uko muombaji. Tuseme amen.
Amen.
Na wenyewe walishakomala sana kiroho, wakienda kwa maombi, wakati mwingine hawana hitaji. Anaweza kama na wewe, sababu Biblia inasema hata kabla mjaomba na nijua ni kitu gani mnahitaji. Ukishuka pale chini, nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema. Je, mimi Mungu si zaidi kuliko nyinyi?
Amen.
Kaka pesi kosa mkeke ya kuchomewa. Tuseme amen. Wewe mtoto wako akikulomba samaki unaweza kumpa nyoka? Sasa kama wewe huwezi fanya hivyo, Mungu ni zaidi kuliko wewe. Ay, ay, ay. Tuseme amen.
Amen.
Ninakutangazia muimani yangu, hata mwali mafungo tungekuya tu tunaambia tulale sie wote. Mungu anajua venye tulikuya fanya.
Amen.
Ni wale watoto muimani ndio wanasema hey, mpaka tuombe ndio Mungu atasikia. Unaweza omba na Mungu akusikia kama roho yako haiko tayari. Tuseme amen. Ninakushawishi uombe tena. Omba tena. Tuseme amen. Omba tena. Omba tena. Jikaze tena uombe. Kama umeshindwa uombe tena.
Amen.
Ukiomba Mungu atakusaidia.
Amen.
Ukiomba Mungu atakujaza.
Amen.
Ukiomba Mungu atapangula venye bashaga panga juu yako. Mungu akubariki na abariki hili neno. Amen.